Kimbanyenza kibanye kutura nyabarechanga mahera baihemu ebintu ebyo babichanga babireta omuntu bari kwamini ogwona harumesi bamuchanga murete marashu babihemu buzima rwari kumanya kwa.
Mimi mmeitwa Georgina Leveriani, mmetoka kwetu Chishuro.
Naitwa Bi Georgina Leveriani, ni mkazi wa kijiji cha Kishulo, kata Ngenge, wilayani MULEBA, mkoa wa Kagera. Nilipo hapa nimekuwa maskini, sina mbele wala nyuma. Ninaishi uhamishoni kwa jamaa zangu. Siwezi kuishi kwangu, sina pa kuishi tena, nasubiri kufa tu.
Na kahawa vyote umenikatakata, mmekwenda wazee, wazee.
Bibi huyu hivi sasa anaishi katika kijiji cha Igabiro kata Nshamba baada ya kufurushwa katika kijiji cha Ikishuro kata Ngenge alimokuwa akiishi hapo awali. Amefikia hatua hii baada ya majirani zake kumvamia nyumbani kwake kisha kumpiga, kuchoma nyumba zaidi ya sita ikiwemo ya kwake, kuteketeza kwa moto nafaka kadhaa na kufyeka mashamba ya migomba na mibuni, ambapo chanzo inaelezwa ni imani za ushirikina. Bibi huyu anasema hivi sasa amekuwa mkimbizi, anaishi kwa jamaa yake wa ukoo na kwamba ajui afanye nini.
Nipiga, mmenikatakata migomba yangu, mmenikata nyumba, mmenichoma nyumba, yani kila kitu na kahawa vyote umenikatakata, mmekwenda wazee, wazee mmenileta hapa, yani kwa kweli mateso sana, wazee mmenishughulikia.
Ebi ndabakolera kimbanyenza kibanye kutura nyabarechanga mahera baihemu ebintu ebyo babichanga babireta omuntu bari kwamini ogwona harumesi bamuchanga murete marashu babihemu buzima rwari kumanya kwa mbego danchaji kwamba ni nabyo ninfaki manya kutura nye ninfaki kunjia kunyita chungaji niye tabukali kuruga aru bari kugenda omwa harumesi bakwata Georgina, omwa harumesi bakwata Georgina nyina nturaki nkamunira kyakaweni n'abana banga nabo bushwere nabo nine bagireyo nabakukumbira kwa mangu ni nyoko nenki nanturakinye.
Si Bi Georgina Leveriani peke yake anayeomboleza uhalifu huu, bali hata majirani zake nao mali zao pamoja na nyumba zao ziliteketezwa na kundi la wananchi katika kijiji hiki.
Balianza kunichomea nyumba ya kwanza elfu mbili na ngapi? 2011 ndio ya kwanza. Ya pili 13 zikawa mbili, nyumba mbili. Ya 14 2014. Lakini tangu nyuma ni sababu ya ardhi na ardhi, na sasa inaendelea na migogoro wanayotaka kupeleka ardhi ya bure ni watu wengi zaidi. Nimeuliza kama ya kwamba wameuziana huko kwa ardhi yangu, sijui wameuziana kwa sababu gani. Kaenda kufanya kazi, wakasema kwamba utafanya kazi mwanani, lakini wengine wamesema huyu ni mchafu, ni mchafu. Lakini kusema mchafu, hiyo miaka yote Malizia hapa ni
Mchawi, sema mchawi.
Kusema ni mchawi. Kitu kilio kufa hapa ni sikukijue tangu niunguliwa nyumba hakupata msaada wowote. Nilikwenda kwa mwenyekiti wa kitongoji akasema uende polisi. Kaenda polisi akanirudisha kwa mwenyekiti wa kitongoji. Ngarudi kwenye polisi, akasema kwamba ya kwamba wa kwanza yule yule mchomaji wa nyumba wa kwanza nkampeleka akafika huko kituani, bagasema huyu mtu tunayo kunywa pombe jana tulikuwa na mwenyewe alifanya makosa gani?